Ni kwamba ukeketaji wa wasichana na wanawake ni itikadi ya kale na ambayo imetajwa kuwa hatari mno kwa maisha ya wasichana wanaokeketwa. Lakini kinaya kikubwa ni kwamba wanawake kutoka maeneo ambayo yameathirika na tabia hiyo ndio sasa wamejitokeza na kutaka kuendelea kwa ukeketaji wa wasichana. Wanawake kutoka kaunti ya Kajiado walifanya mkutano wa kuitaka serikali kuruhusu ukeketaji kwa wasichana wao kwa kigezo kwamba wamekosa waume wa kuwaoa pamoja na kuwa ni sehemu ya utamaduni wao.
Visa vya wasichana na wanawake kuaga dunia baada ya kukeketwa havionekani kuwatia tumbo joto wenyeji wa kaunti ya Kajiado, hasa wanawake ambao bado wamekwamilia utamaduni huo. Na hapa ndipo nia yao ilidhihirika waliporaukia mkutano wa kushinikiza kuendelezwa kwa ukeketaji wa wasichana katika jamii ya Wamasai. Kongamano hili lilikuwa la kutaka serikali kuhalalisha ukeketaji wa wasichana na wanawake, wakiamini kuwa mwanamke si mkamilifu iwapo hajapitia kisu cha ngariba. Si hayo tu,
Kwa sababu iko maboma kama msichana anakaa bado tairi, kama unasaa baba nakufa, mama nakufa, na sisi hataki.
ni hoja iliyoungwa mkono na wanaume waliobisha hodi bila mwaliko, lakini kulingana na viongozi eneo hilo, dhana yao ni potofu na inayohatarisha hatua zilizopigwa katika jamii, hasa kulinda haki za wasichana na wanawake.
Lazima pee kipuo aing'or ate.
Somebody is misleading others.
Ketii oltung'ani ogira alej olosho.
Kuna mtu ako na ende na ajenda.
Ni majuma machache yaliyopita ambapo msichana wa umri mdogo alipoteza maisha yake baada ya kuvuja damu akikeketwa. Na ongezeko la orodha ya wasichana wengi waliodhulumiwa na kubaki na kovu zisizoweza kufichika maishani mwao. Viongozi wa kina mama eneo hilo pia wamepinga vikali hoja hiyo ya kijamii, hasa baada ya kuwa mstari wa mbele kwa miaka mingi kupinga ukeketaji.
And immediately, a 10-year-old, immediately after circumcision, the mzee was given 24 cows. So you can see some of the causes why female genital mutilation still continues.
Mkutano wa wanawake hao umefanyika siku chache baada ya wanawake kutoka jamii ya Wamasai kufanya maandamano wakitaka kuhalalishwa kwa ukeketaji. Kulingana na baadhi ya jamii nchini, ukeketaji ni muhimu kitamaduni, ikiwa alama ya msichana kubalehe na kuruhusiwa kuolewa.
Lazima wasichana wetu watahiriwe, ndio wapate mwelekeo wa masomo, ndio wapate bwana.
Lakini kulingana na wanaopinga hali hiyo, ni hatua inayohatarisha maisha na uhuru wa mtoto wa kike katika jamii. Agnes Penda, KTN Leo.